Tumeshavuka na tumemiliki. Bwana asifiwe. Vyote ambavyo sasa tumeongea na Mungu, tumeingia katika huo mwaka, tunavimiliki, tunavimiliki sasa, viko kwetu. Mwaka huu uko kwetu sasa, tunaukanyaga. Hata nipondoke leo, nipondwe pondwe, hata nife, nimeuona mwaka huu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeumiliki, niko katika mwaka mwingine, nimeisha miliki mwaka huu. Na pia kumiliki ni kumaanisha ni kupeleka kabisa. Niko na imani nimepeleka kabisa, 2026 ni yangu na nitaimaliza.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe kama utamaliza, sema hapana, sema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeumiliki. Nataka tu nikukumbushe kitu kimoja katika hiyo Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 3. Hebu soma hiyo. Bado tuko kwenye kuvuka pale. Nikuongeze kitu kimoja. Nataka tu tuunganishe hivi vitu ili ujue, ili nikuandae vizuri katika mwaka huu unapokuwa ukiendelea, ujue kile kinachoendelea na kile kinachotakiwa ufanye.
9 3.
3.
Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana
Ujue siku hii ya leo ya kuwa Bwana Mungu wako
Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako
ndiyo anayetangulia kuvuka mbele yako
kama moto uteketezao.
kama moto uteketezao,
Atawaangamiza
atawaangamiza
tena atawaangusha mbele yako.
na tena atawaangusha mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asiwachie tabu. Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo tulikuwa tunavuka mwaka, wakati ambapo tulikuwa tunavuka kutoka mwaka mwingine kwenda mwaka mwingine, Yesu ndiye alitangulia. Haleluya. Yesu ndiye alitangulia. Ndio sasa na sisi tukawa nyuma ya Yesu. Kwa hivyo mahali ambapo tupo lazima ukae ukijua Yesu ameishavuka. Haukumwacha Yesu 2025, ulivuka naye. Yeye ndiye alitangulia, wewe ukawa nyuma na umevuka na Yesu.
Amen.
Uko na Yesu sasa. Na mwaka huu Yesu ndiyo amekupa ukaumiliki sasa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeyakamata, haubahatishi tena. Bwana asifiwe. Na kazi unaimiliki, sio kubahatisha. Tunaenda kumiliki. Nisomee mtumishi wa Mungu kama umefika. Kumbukumbu la Torati 11:29.
Tena itakuwa atakapokuleta Bwana
Tena itakuwa atakapokuleta Bwana. Na ujue wakati ule tunasema unapovuka Bwana anavuka na wewe. Basi wakati anavuka Bwana atakapokuleta, maana yeye amevuka.
Na kukutia katika nchi uendayo kuimiliki,
Na kukutia kwenye nchi uendayo kumiliki, anakutoa sasa mahali ulipokuwa. Haleluya.
Amen.
Nataka kwanza unielewe hapo. Biblia imesema ya kwamba Bwana atakuwa na wewe na atakutangulia kuvuka na atakutangulia kumiliki na atakutangulia kuvuka kwenda kwenye mwaka mwingine. Baada ya Bwana kutangulia akavuka kwenye mwaka mwingine, anarudi kuona kijana yangu, mama yangu, mtoto wangu yuko. Watu watamiliki biashara, kuna watu watamiliki masomo. Ulikuwa katika masomo hauyamiliki, utayamiliki. Kumiliki ni kumaanisha umeyakamata, haubahatishi tena. Mwaka huu uwe mwaka wako wa kumiliki.
Amen.
Usibaki vile ulivyokuwa. Kama ni katika huduma, miliki huduma. Kama ni katika baraka, miliki baraka.
Amen.
Ulete baraka. Uwe mtu wa baraka, uwe mtu wa vitisho vya Mungu, yaani mtu ambaye umejaa ndani ya Kristo, mtu ambaye unategemewa, mtu wa baraka katika mwaka, mtu wa baraka kwenye kanisa, mtu wa baraka kwenye familia. Uwe wa baraka, watu wa kuinamie maadui. Bwana asifiwe. Utakapomiliki nchi, Bwana ataenda na wewe, atakutangulia. Baada ametangulia, Bwana atarudi kukuona mahali ulipo, na yeye atakufuta.
Atakuweka mahali alipo na utakuwa nyuma yake na ukawe baraka katika hiyo nchi. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuvuka katika mwaka huu asiwe na baraka. Bwana anataka watu wabarikiwe. Mungu anataka watu wainuliwe. Usiende kwa kuona, tuende kwa imani. Lazima uwe na imani kwamba vyote vinawezekana. Hata hapa kuna mtu anaweza sema ya kwamba kweli mimi ninaweza kuwa kama vile nilisikia, mimi naweza kuwa mwimbaji kweli. Unaweza ukawa ukiwa na imani.
Amen.
Weka imani, mimi naweza kuwa mhubiri kweli, mimi naweza kuwa mwimbaji kweli, mimi naweza kuwa mtu wa kimataifa kweli, ninaweza kuwa mwombaji mzuri kweli, ninaweza kuona maono kweli. Unaweza kwa imani. Tukikaa na nani wapendwa?
Na Bwana.
Tukikaa na Bwana. Mwaka huu kaa na Bwana. Mwaka huu kuwa na imani, alafu weke Bwana ndani yako, uone kama hayatatendeka yale ambayo unataka yatendeke. Mungu atakufikisha mbali, maana tumesikia Bwana ametupa kuvuka, na tulipovuka Bwana amesema alienda pamoja na sisi akiwa mbele, na baada ya kuvuka tunaona ya kwamba Bwana alipovuka alirudi akatuvuta ama akatuita, akatushika mkono, akatuvukisha na sisi tukaingia katika huo mwaka. Tulipovuka na sisi kwenye huo mwaka, tukaona ya kwamba lazima tuwe na imani na kuwa ndani ya Yesu, na Yesu atatenda mambo makubwa tusiyoyajua na yale ambayo tunaweza kuyakiri ya kwamba yanawezekana na yatatendeka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Je, wewe una imani ya kwamba yanaweza? Una imani ya kwamba yale mambo, yale matatizo ambayo ulikumbana nayo yataisha? Una imani kwamba masomo yako yatakuwa vizuri? Una imani kwamba huduma yako inaenda kupanuka? Una imani kwamba maisha yako yanaenda kubadilika? Haleluya, Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananipata leo. Nimehubiri kwa upole ili unipate, maana ni maandalizi ya mwaka. Je, maisha yako unayo imani kwamba yatabadilika ukiwa na Yesu? Na Biblia inasema Yesu ameshavuka, amekutangulia na amekuita na amekushika mkono, amekuvusha, muko na yeye. Je, una imani? Sio kuona. Kuna watu ambao wanatarajia waone. Runonde mahanandikirwe mirimo none haminya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku nitaona nimeajiriwa kazi ndio nitaamini Mungu anafanya. No, Biblia imesema amini na Mungu atatenda.
Amen.
Umeteseka katika magonjwa mwaka huu ambao umepita. Sasa unamwambia Bwana, mimi sitaki tena magonjwa katika maisha yangu. Nataka mwaka huu uwe ni mwaka wangu wa kuponywa na kuponyeka na kulishukuru jina la Bwana. Na baada ya hapo Mungu taumba na Mungu atatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba hiyo Wakorintho inasema sio kwa kuona, ni kuumba tu kwa imani na Mungu atatenda. Utaona magonjwa yametimuka, yameondoka. Kama ni masomo kuna ugumu, kama ni karo haipo, ita Mungu, umba tu, mwambie Bwana, kuanzia sasa ninaomba pesa. Tunaenda kufungua shule, Baba, ninaomba pesa kuanzia sasa ikapatikana. Mungu, ninahitaji 30,000, ninaomba. Mara kwanza naomba 1,000, 2,000, 3,000 kwa jina la Yesu, 4,000. Wewe umba hiyo unataka na uone itapatikana. Bwana asifiwe. Mwaka huu ni wa kuumba, ni kwa imani na Mungu anatenda. Wapendwa, nilipokuwa hapa usiku, nilikuwa namsimulia mtumishi wa Mungu, niliona vile tunavuka mwaka, na hiyo nitawaambia Jumapili. Mwenye anahitaji hiyo akuje Jumapili na muwahi sana. Niliona vile tulivuka mwaka na nitawaambia. Kwa hivyo nataka tuumbe na Mungu anatenda. Umepitia kwenye changamoto nyingi, na kama umepita vizuri, mwambie Mungu akuongezee uzuri zaidi, na uumbe chochote unachokitamani ukifanya, ama kiwe ndani yako, na Mungu atatenda. Basi ninakupa dakika 2 tuumbe, alafu baada ya kuumba Itakuwa ni vizuri, itakuelekeza tena mahali tutaenda, na ilikuwa vizuri wote tuwe ndani na tuombe wote. Hii jambo unaloliona tunalifanya, lazima kuna mtu atatoa ushuhuda kwamba limefanya kazi katika maisha yake, na hii ni kazi ya Mungu. Niliwaambia mwaka huu nitakuwa ninaanza mwaka na kutabiri na kunena juu ya watu wa Bwana vile mwaka utakuwa, na lazima mtu atatoa ushuhuda kwa ajili ya kazi hii imetendeka. Dakika 2 zako, na Mungu anaenda kufanya mazito na makubwa, na mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa baraka, mwaka wa kurejeshewa. Kila vilivyochukuliwa vinarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Kila maadui walioinuka wanashushwa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zinabaki kuitwa nguvu za Mungu, na baraka za Mungu zinabaki kuitwa baraka za Mungu, na mtu wa Mungu anaenda kuinuliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, ninakushukuru Mungu kwa sababu yaliyoandama pamoja nami mwaka huu Baba yamekoma kuanzia leo. Baba, jidhihirishe tena kwa uwepo mkubwa ndani ya kanisa lako, ndani yetu Bwana, ndani yangu, ndani ya kanisa, ndani ya watoto wako Kristo. Baba, muda huu ni muda wa KUMILIKI. Mwaka huu ni mwaka wa KUMILIKI, tukiwa pamoja na wewe tunaumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kila maadui wamenyamazishwa kimya. Mwaka huu Bwana ukawe mwaka wa baraka tele tele tele, ukawe mwaka wa kibaraka. Kila mtu Bwana akabarikiwe, kila mtu Bwana akainuliwe, kila mtu Bwana akapokee haja ya moyo wake, maana wewe ni Mungu. Baba, asante. Inua mikono yako juu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya muda na kipindi hiki. Baba, tumesikia maandiko na tumeandika torati kwako, na Mungu tumeshuka, tunajua kwamba kwa imani Baba unaenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako Mungu. Yesu yule ambaye amesikia maandiko haya na Mungu amekuandikia torati, fuatilia Mungu na ukafanye sawa sawa na mapenzi yako, asiwemo Bwana wa kudhulumiwa tena, kulingana vile ambavyo Mungu wamekuandikia barua hii, watendee Mungu. Wengine wamekuandikia kwa ajili ya kuajiriwa kazi, wengine wamekuandikia kwa ajili Bwana ya kusoma na kupata karo ya shule, wengine kwa sababu ya vipaji, wengine ni kwa sababu Bwana ya vipawa, wengine ni kwa sababu Bwana ya baraka zako, wengine ni kwa sababu ya biashara, wengine ni kwa sababu ya mapato ya kila siku. Mungu atendee. Hata wengine ni ndoa. Baba wajalie, kwa kuwa wewe ni Bwana. Jina lako libarikiwe Yesu. Tunapokuwa tukiondoka kuelekea nyumbani, Baba, mwaka huu tunaumiliki kwa vishindo vya baraka kwa jina la Yesu Kristo, vishindo vya uzima, vishindo vya upendo, vishindo vya amani, maana wewe ni Mungu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Baba tumeomba. Kuna mahali ambapo nilifika Baba nikaanguka, lakini Yesu Kristo Baba nimeshuka tena kwa awamu hii ya pili. Ninaomba Bwana nijalie tena kuamka kwangu, ili Baba niendelee kutoka mahali ambapo nilipoachia. Baba, zungumza na Mungu, ni wakati wako, nene na Mungu, umwambie Bwana, nimekuwa mgonjwa katika mwaka huu ambao umepita. Bwana, nimeteseka, nimekamatwa na wachawi Baba, nimeteseka na magonjwa ya kibinafsi, lakini Mungu leo nimekuja kwako, ninaomba Bwana, naandika torati hii ya kwamba magonjwa yote yakashindwe Baba, nikaponyeke sasa, magonjwa yakaniondokee, nikawe mzima kuanzia sasa, maana Mungu anaenda na wewe katika mwaka huu. Ni wakati wa kuombe mpendwa. Baba, asante, niko kwako tena Bwana. Hawa ni watu wako, hawa ni wanao, ninawaleta mikononi mwako Kristo. Ni mengi ambao Bwana Yalizunguka katika maisha yao, lakini Baba, siku ya leo neno lako linasema ni wakati wa kuumba Bwana. Baba, ninaomba hili kwamba wasiwe na mateso tena kama yale mateso yalikuwa kuwa 2025. Baba, onekana Yesu, mabadiliko yako yakashuke, dhihirisho lako lionekane, upendo wako utati Mungu kaonekane Yesu. Bariki kila mmoja, simama na kila mmoja Yesu, mtendee mema, maana wewe ni Mungu. Baba, asante kwa sababu utatenda Kristo, wewe ni Bwana wa majeshi. Uinuliwe Baba na upewe sifa, maana unatosha. Yesu, asante kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.